Haya, kocha mkuu wa Yanga namzungumzia Luc Eymael. Hii ni kama ni ombi sasa ama ni maombi ambayo ameyataka kuweza kufanyika, na amenukuliwa akisema kwamba kama Yanga wasipowaondoa Charles Boniface Mkwasa, lakini pia Manyika ambaye ni nafikiri ni kocha wa magolikipa huyu, pamoja na Mbuna, basi yeye ataondoka kikosini ama yeye ataondoka Yanga. Kwa nini ama imekuwaje? Na vitu vingi ambavyo pia vinazungumzwa kuhusiana na benchi la ufundi la Yanga. Inawezekana pia ni kwa sababu ya matokeo ambayo klabu hiyo imeendelea kuweza kuyapata, lakini pia jinsi ambavyo msimu huu mambo yameweza kuwaendea kombo kabisa, yani timu imeshindwa kuweza kufanya vizuri tofauti na vile ambavyo watu wengi pengine walitarajia itakuwa, ama watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba Yanga ingeweza kuweza kufanya maajabu, lakini haijawa na maajabu yoyote kwa msimu huu. Karibu sana uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kupatiwa taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakwepo. Tufuate Twitter na Instagram Voice Kitaa TV. Unaweza kunifuata au kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter peke yake natumia jina moja tu pia la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Pale tulipoishia ndipo ambapo tunaendelea, lakini baadaye nitakuja kuweza kuzitoa big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Sasa zimekuwepo taarifa ambazo zinazungumzwa kuhusiana na benchi la ufundi la klabu ya Yanga ama juu ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga, na imefikia hatua Luc Eymael amenukuliwa na kusema kwamba kama nisipobadilishiwa hawa viongozi nilionao kwenye benchi la ufundi Mkwasa, Manyika na Mbuna, basi nitaondoka mimi Yanga Sports Club. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, amzungumzia Luc Eymael. Sasa Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hebu sikiliza haya mazungumzo ambako pia ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na taarifa hizi hizi na benchi la ufundi kutokuelewana kati ya Mkwasa pamoja na Luc Eymael, lakini pia falsafa ambazo Luc Eymael anazitumia inaonekana kama zinapishana hivi, yani kile ambacho anakitaka Mkwasa kinatajwa ni tofauti na ambacho anakuwa anakihitaji kocha Luc Eymael, na hii ndio ambayo huenda inasababisha kutokuwepo na hayo maelewano kati yao kwenye benchi la ufundi.
Kazi wanayo.
Lakini mimi nibaki kwenye benchi la ufundi. Kuna eti kuna maneno yanazungumzwa huko, na kama tungekuwa tuna nafasi nitakuonyesha. Mmoja kati ya washabiki wenu akiwa Mkwakwani alizungumza mambo mengi. Moja ya mambo aliyozungumza ni kuhusiana na benchi la ufundi. Watu wawili kwamba kama mafahari wawili hawakai zizi moja.
Zizi moja.
Ni perception.
Kuna shida kati ya Mkwasa na
Perception.
bosi wake, sababu Mkwasa ameshawahi kuwa kocha mkuu wa Yanga na kabla hajaja coach yeye ndo alikuwa kocha mkuu, na yeye ni kwa seniority aliyokuwa nayo wanakaa kama msaidizi, wanaishije, wanakwenda sawa sawa au kuna au kinachozungumzwa nje kiko?
Wanakwenda vizuri. Kwanza swali lako zuri sana, na hili swali linaleta mtataziko sana kwa watu wa nje wanalizungumzia, lakini kwa namna ambavyo nimekaa na Luc Eymael, Red Burden pamoja na Boniface Mkwasa Master, namna kabla ya ile wakati wa match talk ile wanazungumza, kwa hiyo they share the same content according to requirements. Kwa hiyo unajiuliza, sasa haya yanatoka ya wapi? Ni kwa sababu moja tu basi.
Lakini Lucas, mwalimu,
Lakini tulipopiga 5 in a row hayakuwepo.
lakini hata mwalimu tunapokuwa naye katika mikutano ya wanahabari huwa anazungumza kwamba hapa, kwa maana sisi wa Tanzania kuna falsafa fulani tunaihitaji. Kuna muda mpaka analazimika kuondosha mshambuliaji mmoja kutimiza kucheza na washambuliaji wawili ili kutimiza matakwa ya watu. Ufikiri kwamba kuna mgongano wa kifalsafa ndani ya Yanga kwa kauli zake?
Sasa kauli unaweza ukahukumu kwa kauli, lakini kihekma kabisa mwenye akili timamu anaona anachokifanya ya Luc Eymael. Luc Eymael anasema falsafa yangu mimi ni Ni center striker mmoja tu, mshambuliaji mmoja tu ndo nitasimamisha. Kwa kama mnataka ninyi basi sasa sikiliza Mkwasa, kwa hiyo unashaurije? Kwa hiyo anaposhauri ambia basi tuingize wa pili tupate. Kwa hata hiyo ya pili haileti matokeo. Kwa hiyo akaambia kwamba sio falsafa, ni namna timu ambavyo siku tu ilivyo, mbona tulishinda mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo inapokosekana matokeo, mashabiki wale ambao ni mashabiki wanaumia kama tunavyoumia sisi.
Huku nje kuna mitazamo miwili. Kwanza yule jamaa aliyosema
Lazima tukubaliane.
Acha janja janja Antonio Nugaz.
Lazima tukubaliane. Uwezi ukaniuliza swali la hospitali alafu nikajibu disco.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Anyway, tuendelee.
Maana
Ashakuelewa.
Yes, anajibu kulingana na maswali.
Nachotaka kusema ni kwamba kuna vitu viwili.
pesi ya swali inapoulizwa.
Kuna mitazamo miwili au mitatu nje. Wapo wanaosema wachezaji waliopo Young Africa hawafit, yani ni wachezaji wa kawaida, wengi ni wachezaji wa wastani kuweza kuipigania timu kufika pale timu inapotaka.
Ni
Sababu Young Africa inahitaji FA Cup, inahitaji Champions League, inahitaji ubingwa wa Tanzania, inahitaji mambo mengi. Aina ya wachezaji waliokuwa nao hawatoshi kwenye level hiyo. Wapo watu mtazamo mwingine wanasema benchi la ufundi halitoshi. Hao wachezaji hao waliopo wangeweza kubadilishwa wakawa wachezaji wa maana kabisa, lakini bench halitoshi. Nyinyi kama klabu mnasema?
Kwanza nataka niwatoe shaka kabisa. Wajue kabisa we Young Africans tuko kwenye kipindi cha mpito. Yatasemwa mengi kuhusiana na brand, watazungumza mengi kuhusiana na technical bench, lakini kwa uhakika kabisa mwaka huu mimi ukiniuliza ni competitive team, lakini not that much.
Okay. Sio kwa kiwango hicho.
Yes. Sio kwa kiwango hicho.
Alafu punguza kidogo kizungu bwana Antonio Nugaz.
Sasa
Kizungu we mtu mmoja mwalimu anaitwa Muya akasema bwana mwambie Nuga, mwambie Nuga anatuzingua na hiyo Swanglish, abakie kwenye mstari wa lugha ya taifa.
Kizungu kidogo kwa sababu not that much.
Muya wa Muya Dodoma, baki kwenye mstari wa lugha ya taifa.
Kwa sababu Waswahili, yes.
Wewe unatoka Tanga, Kiswahili kimezaliwa Pwani shehe.
Sawa jamani,
Sasa mimi kwa hivyo ukitaka hivyo basi nizungumze bilughati al-arabia kwa sababu mimi ndo lugha yangu ya kwanza.
Acha mikwaa wewe. Nuga na mikwaa. Acha janja janja.
Kwa sababu
Acha bwana.
hakuna ujanja.
Okay, mimi labda nataka Nugaz ni kisports, lakini nataka nizungumze tu, kuna taarifa ambazo tunaziona, sio wenyewe tunakiri.
Naam.
Sometimes wenyewe tunazungumza kwamba Simba sasa ukiiangalia ipo kwenye kiwango fulani. Wewe mwenyewe ukiwa kama mhamasishaji wa Yanga kutoka moyoni, ubora wa Simba wewe unauonaje na unaozungumziaje kwa mchezaji mmoja mmoja waliokuwa nao?
Yaani kutoka moyoni.
Mimi sipaswi kuizungumzia opponent.
Watani wenu.
Mimi ni haki kuizungumzia Young Africa.
Haya, ina imani kubwa kwamba umesikiliza ama umesikia ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa, lakini pia kuhusiana na mjadala ambao sasa hivi ni kama tuseme umeanza, yani hili limeibuliwa upya na kumeanza kuzungumzwa kuhusiana na stori za kutokuelewana kati ya Luc Eymael pamoja na baadhi ya watu wengine ambao wapo kwenye benchi la ufundi la Yanga. Sababu kubwa nafikiri ndiyo hiyo kwamba matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata inawezekana, lakini pia kukinzana ama kuwa na ubishani kwamba mwingine inawezekana anasema hivi, alafu kocha mkuu anasema vile, huyu anasema hivi, mwingine anasema hivi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo vinaweza kuweza kutokea kwenye kikosi hicho. Ndio maana haya mambo sasa yanazungumzwa na kocha Luc Eymael amenukuliwa kuhusiana na hilo. Sasa wacha tusubirie tuweze kuona, na nafikiri Yanga atakuwa na nafasi baada ya msimu huu kuweza kumalizika kwa ajili ya kuweza kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo wanaona kwamba vinatakiwa kuweza kufanyiwa marekebisho. Kama ni benchi la ufundi pia huenda na lenyewe likafanyiwa marekebisho fulani kidogo, kwa sababu kuna wakati pia Yanga walikuwa wakimtaka kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime kuja kuwa kocha msaidizi. Maana yake ni kwamba angechukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa, na Mkwasa pengine angeweza kupewa majukumu mengine ya kuweza kuifanya ndani ya Yanga, lakini ikaonekana Kagera Sugar na wao wakapanda dau na wakamuongezea fedha ambazo zinamfanya Mecky Maxime kuendelea kuwa kocha mkuu wa Kagera Sugar, na yeye alikubali kusema kwamba kama Yanga watapanda dau, yeye atakuwa hana tatizo wala hatokuwa na shida yoyote ya kushindwa kuweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo inaonekana Kagera waliongeza kitita cha kuweza kumfanya kuendelea kubaki, lakini Baadaye alikuja kutajwa pia Hitimana Thierry ambaye ni kocha wa Namungo. Alikuwa pia akitajwa kwamba baada ya dili la Mecky Maxime kushindikana kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga kuja kuchukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa ama kuja kuwa kocha msaidizi, alitajwa Hitimana Thierry, na yeye sijajua kama mpaka hivi sasa bado malengo yako huko. Kama bado malengo yao yapo huko, basi huenda kama kuna marekebisho yatafanyika, basi tutarajie kuweza kuona hilo likichukua nafasi ama akiletwa mtu mwingine kwenye benchi la ufundi. Na nafikiri hii ni kwa sababu ya falsafa pia ambazo kocha mkuu anazitumia ama kile ambacho yeye anakiamini, lakini pia mtu mwingine ambacho anaamini. Kwa hiyo kuna leta kidogo tofauti kati yao, kila mmoja anasema hivi, mwingine anasema vile, huyu anasema hivi, yule anasema vile. Kwa hiyo hiyo inaweza kupelekea vitu vingi zaidi kuweza kuendana ama watu kutokuwa na maelewano mazuri ndani ya timu ama ndani ya klabu kwa ujumla. Na ukizingatia Yanga ni klabu kubwa, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima waweze kuweza kuviweka sawa. Big up kwa Melsidas Innocent anasema Morrison si mchezaji, ni mpiga noti tu, so aondoke zake aende atakako. Lakini bila big up kwa Esau Kasili anasema kwamba naomba viongozi mjitahidi kuweza kusajili wachezaji wazuri. Lakini pia big up kwa Mwendo Kadwanzi anasema kwamba itakuwa poa sana, itapendwa kuwa na washukuru sana GSM kwa kutuhakikishia Yanga inanyooka katika mstari wake. Mungu tusaidie kuipeleka Yanga yetu katika nafasi nzuri. Big up pia kwa mtu mzima Petro Mwalongo, na big up nyingine nyingi kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na tutaendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu nyingine kwa kila ambaye ameweza kuweza kuyaandika maoni yake. Jiunge pia kwa kusubscribe. Mimi nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.